Unaweza kumkuta mwanadamu amefanya biashara mara ya kwanza, biashara ile akaanguka, akapata nini? Hasara. Sasa baada ya kupata hasara kwa mara ya kwanza, anahofia akirejelea kwa mara ya pili, bila shaka atafanya nini? Ataanguka. Sasa yeye kila akikaa kwenye akili, kwenye kichwa chake, anapiga mahesabu ya kwamba mara ya kwanza niliteleza, hii mara ya pili bila shaka pesa yangu itapotea, pia nitateleza. Ya nini sasa? Bora nikae tu bila kazi, bila biashara. Yaani yeye kila akikaa anahofia kufeli. Kwani hawa ambao tunawaona wamefaulu, kumbukeni walifeli mara kadhaa. Mtu amefanya biashara fulani ameanguka, hajakaa vizuri, katafuta msingi mwingine, amefanya biashara fulani ameanguka. Mwenzake anamshauri, bwana, kama umeanguka awali na sasa kuna biashara nyingine inshallah, hebu jaribu, huenda Allah akakupa nini taufiki ukafanikiwa. Anamwambia, Sheikh, mara ya kwanza Sheikh, mara ya pili Sheikh, mara ya tatu pia nifanye Sheikh. Bora ikae Sheikh. Sasa mtaji aliokuwa nao wa biashara anaenda akichomoa pesa polepole tu, anachomoa pesa polepole mpaka akija akitaamaki, ule mtaji wote wa biashara aliyokuwa nao umefanya nini? Umekwisha. Anaanza kujilaumu sasa, afadhali bwana ningefata ushauri wa rafiki yangu nikaamua kufanya ile biashara, pengine ingeniinua kimaisha. Sasa msingi mwingine wa ufukara na umasikini, alkhaufi, ni kuwa na uoga ya kwamba nikifanya mimi nitafeli.